Kama mataifa mengine duniani, usafiri wa baiskeli unashabikiwa sana. Katika mji wa Beijing huko Uchina, ushabiki huu umezidi kiasi cha mji huo kujipatia sifa za kuitwa The Bicycle Kingdom. Kila unapotembea baiskeli zimezagaa baada ya serikali kuanzisha mpango wa raia kutumia baiskeli mwaka 2018. Francis Mtalaki ametuandalia makala maalum kuhusu alivyoshangaa kuona baiskeli nyingi katika mji wa Beijing.
Kila kona ya mji wa Beijing utakumbana na baiskeli hizi zikiwa zimeegeshwa. Huu ndio usafiri unaoshabikiwa na wengi mjini Beijing, iwe ni kwenda kazini, sokoni au popote pale. Usafiri huu ulianza kutia fora mwaka 2018 wakati serikali ilipoamua kuwekeza kwa ujenzi wa barabara za kuendesha baiskeli na kutoa baiskeli 300,000 kwa zoezi la majaribio. Matumizi yake ni rahisi. Unahitaji tu kujiunga na mojawapo ya viunzi vinavyotoa huduma hii kupitia simu ya rununu na kisha kufuata maelekezo kufungua baiskeli hiyo.
I thought that they are owned by people and therefore they cannot be used. But when I learned that this is also open for everyone who has an app that they can scan and use.
Takwimu kutoka tume ya manispaa ya Beijing kuhusu uchukuzi pamoja na taasisi ya uchukuzi wa Beijing zinaonyesha kwamba idadi ya walioendesha baiskeli iliongezeka hadi milioni 950 mwaka 2021 kutoka milioni 50 mwaka 2018. Katika utafiti huu pia, uchukuzi wa baiskeli umesaidia kubadilisha mazingira kando na manufaa ya kiafya.
Most of the Chinese are not obese. I think it comes from here, riding a bicycle every day, because this is exercising. You'll be doing your journey as well as exercising at the same time.
Kikaa nje asubuhi ukiona watu wakienda kazi, wengi wanachukua baiskeli kwa sababu wako wengi sana, na si kila mtu ameruhusiwa kuchukua gari kila asubuhi. Wengi naona wanachukua baiskeli na ni kama inawapatia kazi rahisi kufika kazi kwa ile wakati unaofaa.
Kando na suala la mazingira, uchukuzi huu ni rahisi ukilinganisha na usafiri wa reli, teksi za mitandao au hata mabasi. Ada yake ni kuanzia shilingi 30 pesa za Kenya.
To ride on this bike, it costs you only 1.5 yuan, which is about 30 shillings in terms of our currency, and that is for a ride of up to 30 minutes.
You just need to have mobile money, Alipay, WeChat. You can scan the bicycle, then you will complete your journey.
Huku kongamano la COP28 likikamilika mwaka huu na maafikiano ya kupunguza matumizi ya mafuta, mji wa Beijing unapiga hatua kuafiki hili. Tume ya uchukuzi kutoka manispaa ya Beijing sasa inalenga kupunguza idadi ya magari. Moses akiwa na ushauri.
Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa wale wenye baiskeli, na ambapo kama mtu mwingine atakuwa ameweka hii kama investment pale kwa jiji kuu la Nairobi, apewe ile assurance ya kwamba atapata security.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Beijing, China.